Devota, oya oya, Devota kweli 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 kweli, Devota, Devota kweli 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 kweli, Devota nina TRAMPA, oya oya oya, tuna imani na TRAMPA, oya oya, TRAMPA kweli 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 kweli, TRAMPA, TRAMPA kweli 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 kweli, TRAMPA.
Siku hii ni muhimu kwangu kwani ndiyo kikao changu cha kwanza tangu nitangazwe mwenyekiti wa kanda ya kati TRAMPA. Kikao changu cha kwanza nakutana na hii na management hii ya serikali ya wanafunzi, class representative wote mko hapa. Kwa hiyo kwangu imenipa hamasa, inanipa nguvu na nawashukuru sana kwa kufika. Tupo hapa kujadili masuala muhimu ya chama chetu. Kakaangu Rama amezungumza, dada yangu amezungumza, lakini pia mdogo wangu amezungumza. Lengo la kikao chetu hiki, kwanza kuifahamu TRAMPA. Pili, wapi tulikotoka na wapi tunakoelekea.
Cha hiari. Ni chama cha hiari, lakini ni chama ambacho kwa namna moja ama nyingine inapendeza tujiunge. Kwa nini inapendeza tujiunge? Ni ngumu mtu mmoja mmoja kupigania stahiki zake au haki zake. Sasa ili mambo yako yaende vizuri, chama hiki ndio mwenge wa kukupigania wewe. Sasa hivi wengi wetu tunasoma level ya degree ya records, ndio? Lakini isingepatikana isipokuwa TRAMPA. TRAMPA tulipambana, viongozi waliotangulia, waliopo walipambana kweli kweli kuhakikisha kwamba tunapata kozi ambayo itatufanya na sisi tuende katika level za kuwa maafisa. Sawa? Kwa hiyo tunaona umuhimu wa hiki chama. Lakini chama chetu kina malengo mengine mengi sana. Mojawapo ni kutushirikisha au kutuunganisha sisi wanataaluma tuwe wamoja.
Kwa naomba tujitahidi kushirikisha wenzetu wengine kwa kuwaonyesha uzuri wa TRAMPA ili tuweze kufika mbali. Lakini pia tunavyozidi kuongeza watu wengine au wanachama wengine ambao wapo hai, ndivyo tunavyozidi kukipa uhai mkubwa chama chetu.
Mimi oni langu lilikuwa kama Mheshimiwa Makamu wa Rais alivyosema kwamba sisi ni wawakilishi, nyuma yetu wapo watu, si ndio? Lakini hawa watu kwa mpaka sasa ninavyoona na ninavyoelewa, wanaweza wakawa hawaijui wala hawajui namna ya kuwafikia viongozi wao.
Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Devota George Mrope, mwenyekiti wa Chama cha Management ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania. Vile vile nimshukuru makamu mwenyekiti Bwana Gwamaka Andrew Ngomare pamoja na katibu wetu mkuu Kevin Semkoko. Kwa kipekee nichukue nafasi hii tena kumshukuru kaka yangu Ramadhani Kiunsi ambaye ndio ameniachia kijiti hiki kwa dhamana ya wanataaluma wote wa kanda ya kati. Ninaongoza mikoa miwili, Dodoma na Singida. Kwa nakushukuru sana kaka yangu pale ulipoishia, kijana wako naendelea.